Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sijazoea mambo ya kiki, naona yananisumbua, alafu kuachana ni jambo la kawaida sana kwa sababu naruhusiwa kuoa wanawake wanne. ALIKIBA alisikika akizungumza hivyo kwenye moja ya exclusive interview ambayo alikuwa anafanyiwa ama aliifanya, na interview hii imekuja mara baada ya taarifa ama information ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, azungumzia social media kuhusiana na yeye pamoja na mke wake. Ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzinyaka information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo ndo itakuwezesha wewe kuweza kufahamu vyote ambavyo vinaendelea trend ama vitu ambavyo vinazungumzwa sana town, basi unaweza kuvipata kupitia hapa. A few days zilikuwepo taarifa kuhusiana na ALIKIBA pamoja na mke wake. Ni kati ya kitu ambacho kilisambaa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuachana ama yeye na mke wake kuwa na tofauti, na issue ambayo ilikwenda mbali zaidi ikamfanya mtu mzima ALIKIBA sasa ku catch attention ama kuchukua nafasi ya kuweza kulizungumzia swala hilo ama kuweza kuizungumzia issue hiyo na kuweza kuweka mambo clear kabisa kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa ili watu waweze kuelewa. ALIKIBA alisema kupitia kwenye interview ambayo alifanyiwa kwamba ni kweli amempeleka mke wake nyumbani, kwa maana ya kwamba kwao, lakini si kwa sababu labda wameachana. Kilichotokea ni kwamba yeye alikuwa na safari, kwa hiyo ilimlazimu kuweza kumpeleka nyumbani kwanza ili aweze kusafiri ama vitu vingine pia viweze kuendelea. Lakini pia jambo ambalo lilimfanya pia kuamua kuweza kumrudisha nyumbani ni kwa sababu ya kile ambacho ALIKIBA amedai kwamba mke wake amesoma, lakini alikuwa akimlalamikia na alikuwa akiona kabisa kwamba kile kitu ambacho amekisomea pengine akifanyii kazi alafu akili inaweza ikalala. Kwa hiyo alichoamua ni kwamba ampeleke huko kwanza akaendelea kufanya kazi ili apambane na yeye kwa upande wake kwenye kile ambacho aliweza kukisomea ama kwenye elimu ambayo ameipata, alafu yeye jamaa pia aendelee na mishe nyingine, kwa maana kwamba aendelee na vitu vyake vingine kama kawaida, lakini kwamba si kweli wameachana yeye pamoja na mke wake. Ni taarifa ambazo zinatakiwa kuweza kupuuziwa kwa mujibu wa ALIKIBA kama ambavyo aliweza kuzungumza na akakiri na akasema kwamba wana mgogoro kweli, lakini si kuachana kama ambavyo taarifa ama vitu vilivyovuja kupitia kwenye mitandao ya kijamii vilivyokuwa vikizungumzwa kuhusiana na hilo. Lakini akazungumza kuhusiana na Kings Music ambao wako karibu sana na ALIKIBA na kusema kwamba Kings Music wana nyumba yao ama wana sehemu yao ambayo wanaishi na huwa wanakuja kama kutembea kama kawaida wanakuja, lakini si kweli kwamba wanaishi sehemu moja. Ni watu ambao wao pia wana sehemu ambayo wanaishi. Kwa hiyo watu wapuuzie taarifa ama information ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wasiishi kupitia social media, wasiwe wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na amesema kwamba pengine watu wanaona kwamba ni sifa, lakini kuachana sio sifa, ama mtu kuingilia maisha ya ndoa si kitu kizuri. Na anasema sio sifa kwa sababu inawezekana haya maneno ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii yanamfanya mke wake sasa kama ni kuvuruga, pengine ndo inaweza ikatokea wakaachana sasa rasmi kwenye kupitia hivi vitu ambavyo vinaendelea, endapo mke wake ataviona ama vitamfikia, kwa sababu anasema baadhi ya watu wamemwandama ama wamemshambulia sana mke wake kwa maneno ya hapa na pale kupitia huko huko kwenye mitandao ya kijamii. Na akasema kwamba kuna vitu vingi sana vya kufanya badala ya kuweza kutangaza taarifa kama hizo ama kuweza kuzungumza vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii, mtu anaweza kutumia peji yake kwa ajili ya kuweza kufanya matangazo na akaweza kupata hela. Lakini kitu ambacho Hakipendi. Aliona kwamba isije ikaonekana kama ni kiki ama ni kitu ambacho labda kinataka kumpushi kwenda sehemu fulani, ndio maana ameamua kuweza kuliongelea swala hili ama kuweza kuweka clear kabisa kuhusiana na issue ama jambo la yeye pamoja na mke wake. Few days ilisambaa taarifa hizi na ikadaiwa kwamba chanzo ambacho kilisababisha ama kimesababisha yeye pamoja na mke wake kuachana ni Kings Music, kwa maana ya marafiki zake na Alikiba. Lakini pia zilikuwa zikitajwa kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya mke wake pamoja na ndugu zake na Kiba. Ndizo sababu ambazo zilikuwa zikitajwa na ama zilikuwa zikihusishwa kwamba ndio chanzo cha ndoa hiyo kuweza kwenda kombo ama mahusiano hayo kwenda kombo. Kwa hiyo Alikiba amekanusha na kusema kwamba vitu vyote hivyo ambavyo vilikuwa vikizungumzwa sio vitu vya kweli wala havina ukweli wowote, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuweza kuingilia maisha ya mtu tena ya ndani, haswa maisha ya ndoa. Anasema kwamba ndoa ni tofauti na mapenzi labda ya boyfriend pamoja na girlfriend. Kwa hiyo kitu kinapokuwa ndoa halafu kinakuwa tayari kimeshahalalishwa na Mwenyezi Mungu, anasema kwamba haifai kabisa mtu yoyote wala kuruhusiwa mtu yoyote kuweza kuzungumzia wala kuweza kuingilia masuala hayo. Lakini akasema kwamba kuachana kwa imani yake, kwa maana kwamba dini yake inamruhusu kabisa kuweza kuachana na mtu, wala si jambo ambalo labda ni la kushangaza, na anaruhusiwa kuweza kuoa wanawake ama mke zaidi ya mmoja, kwa maana kwamba anaruhusiwa kuwa na wake wanne kwa mujibu wa ambavyo amesema, na anaweza akaachana leo ama akafunga ndoa leo alafu kesho akaachana na mke wake na akaoa mtu mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kawaida, wala sio jambo la kuweza kushangaza na kusema kwamba ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ila cha msingi ama kinachotakiwa ni kwamba watu wanatakiwa kuweza kufahamu kwamba yeye na mke wake wako freshi ama wako sawa kabisa, licha ya kuwepo na migogoro midogo midogo ya hapa na pale, lakini haijapelekea wao kuweza kuachana ama ndoa hiyo kuweza kuvunjika kama ambavyo taarifa zilikuwa zikisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiyo imekaa hivyo, ama jamaa ameweza kuclear na ameweka mambo sawa kabisa, kama ambavyo anasema yeye si mtu wa mitandao wala hapendi kabisa vitu kama hivyo kwenda mitandaoni ama kuanza kuzungumziwa mitandaoni, na anasema kwamba tu ni watu ambao pengine ni haters ambao hawapendi kuona vitu fulani vikiendelea ama maendeleo fulani yakitokea kwa mtu, na yanamfanya pia kuweza kumharibia vitu vingine ama michongo yake mingine, kwa sababu yeye ni mtu wa jamii, kwa maana kwamba ni mtu ambaye yuko karibu na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo vitu kama hivi pengine vinaweza vikamharibia ama ikatokea kwamba vikamkosesha baadhi ya vitu akashindwa kuweza kuvipata. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba watu waweze kupuuzia ama waachane na taarifa na vitu ambavyo vinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba ni issue ambayo imemgusa direct mtu mzima Alikiba, na akaona asiendelee kukaa kimya, aweze kuzungumza na mashabiki, lakini pia aweze kuzungumza na watu wake ambao wanamfuatilia na kukubali vile ambavyo anavifanya. Kama una kumbukumbu vizuri, ni takriban mwaka mmoja hivi, inawezekana tayari umeshapita toka ndoa hiyo ilivyohalalishwa, yani ndoa ya Alikiba pamoja na Amina ilivyofungwa rasmi. Kwa hiyo na wamebahatika kuweza kupata mtoto mmoja kwenye ndoa ambayo inaishi mpaka sasa, kwa sababu tayari Alikiba amethibitisha kwamba hawajaachana na ndoa iko vile vile, mambo yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo ikae hivyo na iweze kueleweka hivyo. Endapo kutakuwa na chochote ambacho kitatokea maybe wakati wowote, pia tutakufahamisha ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, kwa sababu hapa town kuna vitu vingi sana na mambo mengi ambayo yanatokea ama mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa hiyo sio kiki wala sio nini, hakuna chochote ambacho kinaendelea, mambo yanakwenda na maisha yanaendelea kama kawaida. Una maoni ama una comments kuhusiana na hiki, hebu andika, alafu mimi nitakuwa napitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa Umeweza kukiandika ili ufanikiwe kuweza kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, unaweza kujiunga tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata information hizi kwa wakati kupitia kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako ama rafiki yako wa karibu ili awe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanakwenda na wakati na kufahamu vitu vyote ambavyo vipo kwenye trend na vitu ambavyo vinazungumziwa kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. See you next time.